Alaikum warahmatullah. Kutokana na janga kubwa la corona lililokumba dunia, mataifa mbalimbali tunaona yanapopambana na janga hili, kama ilivyoelekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO kupitia Wizara yetu ya Afya Zanzibar, kwamba jambo muhimu katika kuzuia maambukizi yasienee zaidi ni kuepuka msongamano pamoja na kudumisha usafi kwa kunawa mikono yetu mara kwa mara. Tunaona jamii imeitikia wito huu kwa kunawa mikono yao mara kwa mara. Kwa kurahisisha jambo hili na kwa kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein, sisi Make Foundation nasi tumeona tutoe mchango wetu kwa jamii kupitia fani zetu. Kama tunavyoona mbele yenu kuna kifaa cha kunawia bila ya kugusa sehemu ya sabuni au mfereji, kama kijana wetu anavyotuonyesha jinsi kifaa hiki kinavyofanya kazi. Tunaona ana press, ka press pale kwanza sabuni, ananawa kwa sekunde kadhaa kama ilivyoelekezwa, dakika 5, sekunde 20 na kuendelea zaidi mpaka sekunde 30 mpaka dakika 1.
Sekunde 20.
Kijana atanawa, then baadaye atapress ile pale pedo ya maji, atanawa kwa maji. Tunaona kwamba kifaa hichi huwezi kukamata sabuni, sehemu ya sabuni wala sehemu ya maji. Unatumia tu mguu wako na kunawa. Naona kijana wetu anavyonawa. Naona ananawa vizuri. Unakuwa una amani ya nafsi yako, tofauti na kwamba una wasiwasi kwamba hapa kaja mwenzangu kagusa. No, hapa unanawa bila kuwa na wasiwasi, unakuwa una amani, unaingia katika sehemu yako ya kazi, kama ni ofisini, kama ni sehemu nyingine ya kazi yoyote, unatulia. Na tunapendekeza tunawe mara kwa mara.